Tanzania, hasa kwenye jamii zetu hizi huko mikoani na vitu kama hivyo. Joh Makini na Young Lunya wamekuja na project yao inaitwa Passion. Ni moja ya project ambayo ni nzuri kiukweli. Kuna wasanii ambao imefika level huwezi kuzungumzia tena ukali wao kwenye uandishi. Yaani unazungumzia ukali wa uandishi kwa Joh Makini. Yaani unataka kuongea nini mtu kama Joh? Yaani kilichobaki tu ni kumpa maua kwa heshima, consistency. Umeshaelewa vizuri na status yake alivyoilinda kwa miaka mingi. Joh Makini kaanza muziki sio 2005, sio 2004, huko miaka ya nyuma, back in days, zamani. Yaani generation zake kwa upande wa hip hop zimepita, zinageuka, zinapita mpaka amekuja kukutana na generation ya sasa hivi ya Gen Z. Ni mtu ambaye kaanza muziki zamani sana. Lakini leo nao ukimzungumzia Joh Makini kwenye hip hop unasemaje? Yaani ni miongoni mwa marapa wakubwa waliowahi kutokea kwenye kiwanda cha hip hop Tanzania au cha rap music. So ukimtaja Joh Makini unataja mtu mkubwa kwenye kiwanda. Umeelewa? Na mpaka leo anaendelea kuonyesha ubora wake. Not easy. Sio mara watafuta marapa ambao waliwahi kutoka na Joh Makini miaka ya nyuma leo kama unawasikia. Hapana. Kwa kiukweli nimependa wameunganisha generation ya zamani hiyo na hii generation ya sasa hivi ya Gen Z ambao wamekutana na Young Lunya pamoja na Joh Makini na ngoma inaitwa Passion. Lunya kwa hapa sasa hivi kwa muda hapa sio kwamba akafanya vizuri sana, na mimi sijajua labda sababu ni nini, anajua yeye, lakini mimi nimependa kumuona anakaa kwenye ngoma na Joh Makini, na yeye sio mara moja au sio mara mbili amesema yeye alikuwa anawasikiliza sana weusi wakati anaingia kwenye muziki, akawasikiliza sana hasa Joh Makini. So miongoni mwa role model wake kwenye muziki miongoni ni Joh Makini, miongoni mwao ni Joh Makini. Na nimependa Joh Makini ameleta ile unajua kwa mfano ukitaja ngoma za Joh Makini ambazo zimefanya vizuri na zimevuka mipaka, zimevuka mipaka of course, na hata alizofanya na wasanii wakubwa kama ngoma yake aliyofanya na Davido, aliyofanya na AKA, alikuwa producer wake ni Nahreel. Umeelewa? So Nahreel ni producer ambaye alikuwa anampatia sana Joh Makini. Sio alikuwa, still anaendelea kumpatia Joh Makini kwenye upande wa beats. Hiyo tukubali tukatae. Na hata ukisikiliza hii ngoma ya Passion, hichi kitu ambacho nakizungumza utanielewa. Nahreel yuko pale na amepika lile beat. So ukiangalia ni mtu ambaye kwa muda mrefu ameendelea kumpatia Joh Makini sana. Ametoa ngoma ambayo ni kubwa kiukweli. Yuko na Lunya, Lunya kaua, Joh Makini kaua kwa uwezo wake kiukweli, mashairi ambayo kiukweli yana make hata sense kwenye upande wa hip hop. Kauli yake sio kila mzee ana busara sasa hivi. Hip hop sasa hivi imerudi kwenye piki sana sana. Ukiondoa issue ya Joh Makini, unakuja hata kwa wasanii wa zamani wakongwe. Kama unavyoona wamekuja na project yao na wana show tarehe 10 nafikiri mwezi wa 7. Alafu pia kuna mshikaji Azma Mponda amekuja na project yake pia.